Mimi yangu bwana Mr. Ruto, mimi kwa majina naitwa Wilson Okechi, nikiwa hapa mimi ni msemaji wa Nakuru kama mwanaharakati. Yangu ni kuambia kwamba bwana President, ukae kama mwanaume. Mambo ya kupiga watu tear gas ovyo ovyo wakiwa wako na njaa uache. Hawa watu wanakujanga mikutano kusikia vile ground inaenda, si waizi, si watu wa kutafuta ubaya. Bwana President, mimi yangu pia nakwambia, kando na tear gas, nataka unipee kiti ya makamu wa rais, hiyo kiti ya Kindiki. Mimi niwasaidie hawa watu wa Eveready. Hawa watu wamekaa hapa muda mrefu hawana kazi na wameteseka kabisa. Hata sasa hivi wako hapo wananisikiza, na vile tuko hivi bwana President, inchi vile watu wana act si kupenda kwao. Maisha imekuwa ngumu, watu wakuli, watu wakunywi, kulipa nyumba imekuwa shida. Kazi za mijengo zote umechukua zote umeweka huko Sugoi. Sasa tujui watu watakaa namna gani? Maanake hata ukiwa na bibi, bibi anakutoroka na kuachia watoto. Sasa sijui kama umeachia watoto utakaranga watoto kule ama utafanya nini? Bwana Ruto, wewe sio Mungu, wewe ni binadamu. Fikiria vizuri mara tatu, ujue watu wanaumia, na hii serikali kama imekulemea, wachia mwingine mwenye alisoma ajue vile anaweza lea serikali, kwa sababu saa hii hata ukifanya kazi ya watchman haina pesa, hawalipi. Ukifanyia mtu kazi akulipi. Kazi imekuwa ni kupigia mtu makoti. Sasa bwana President, tunakuomba mahali huko, kumbuka sisi tunalia, na ujue ya kwamba hiyo wiki ingine tunakuja kujua wewe uko wapi, utuongeleshe, utuambie hii maisha itapeleka wapi watu, kwa sababu shida yenye watu wako nayo, huwezi somesha mtoto, hauwezi lea mtoto, hauwezi pata kibarua. Wewe ni ule tu umeweka watu kwa njia ambao kama mahindi yenye imeanikwa. Sasa tuwezi kujua unahitaji watu wafanye nini. So bwana President, waambie bwana huyu mkubwa ya mapolisi huyu anaitwa nani? Kanja. Waambie Kanja, hata kama risasi imekuwa kali, sisi tutatumia mawe. Tumechoka na yeye. Mambo ya kupiga watu matiagas na kupiga watu marisasi, hiyo maneno hatutaki. Mimi niko na nyundo kwa ile gunia, askari mwenye nitapata siku ya maandamano nitamgonga nayo, bwana Kanja. Na nimekuambia ukweli, mahali huko ujue watu tumechoka na wewe, uachane na watu, tukae maisha mzuri. Kwa hivyo mahali huko, hata kama unanisikia, hata ukiniweka seli, tutaenda na wewe kotini unless uniue. So sina mengi, ni hayo.